Sasa hivi najisikia vizuri, nasikia mwili mwepesi.
Mm.
Ila siku zile tatu za mwanzo nilikuwa nalegea nalegea kabisa hadi nalala.
Mm.
Lakini sasa hivi niko vizuri.
Mm. Uko vizuri unamaanisha nini?
Yaani ile kuchoka choka hamna, kwa sababu nilikuwa nachoka.
Mm. Mm.
Hiyo sisikii tena.
Kuchoka usikii tena.
Kuchoka sisikii kuchoka.
Mm.
Mwili ni mwepesi.
Mm.
Nimekuwa na matumaini kwa sababu nilikuwa nimeshakata tamaa.
Ulikuwa ushakata tamaa.
Nilikuwa nimekata tamaa baba.
Umekata tamaa kwa kukosa ushirikiano kwa mumeo, umekata tamaa kwa sababu ya kuugua kutokana na kutumia dawa bila majibu, umekata tamaa kwa sababu gani?
Yaani vyote kukosa ushirikiano kwa mwanaume, nikaangalia na hali yangu ilivyo, basi nikawa nimekata tamaa.
Vyote.
Lakini tangia nimekuja hapa nikatumia hizi dawa, naona matumaini baba.
Mm.
Japo ushirikiano hamna, lakini naona matumaini.
Unaona matumaini.
Ndiyo.
Matumaini unayoyaona unalinganisha kitu gani na kitu gani, yaani kabla na baada, nini unaona tofauti ya kwanza na tofauti ya pili? ARV kwanza umezitumia miaka mingapi?
Nimetumia tangia 2013. Tuseme ni miaka 12 sasa hivi.
Miaka 12.
Ndiyo.
Na changamoto ipi hasa ambayo ilikuwa inakusumbua katika miaka yote 12?
Mara ya kwanza kabisa nilipata mkanda wa jeshi.
Mm.
Kabla hata sijaanza dawa, nilipata mkanda wa jeshi.
Mm.
Nikaenda hospitali ukapona.
Mm.
Nikaja nikapata tena mwingine.
Mm.
Mara mbili nishapata mkanda wa jeshi.
Mm.
Tangia nimepata mkanda wa jeshi, sijapata tena changamoto nyingine sababu nilikuwa nimeshaanza kutumia dawa.
Mm.
Nikaja huko hospitalini wakanipa vile vidonge vya sijui vya kuzuia TB.
Mm.
Nikanywa kama miezi 6 hivi.
Mm.
Kila siku unakunywa. Nikaisha, ndio nikawa naendelea na hivi vya ARV.
Mm.
Ndio.
Mm. Presha uliniambia ilikuwa hajawahi kushuka.
Ilikuwa inasoma.
Unadhani presha, sababu ya presha yako kuwa juu hasa ni nini?
Presha yangu kuwa juu ni changamoto za pale nyumbani kwa sababu huyu mwanamke alikuwa ananitumia mauzi, mambo ya ajabu ajabu, ananitukana.
Mm.
Nikimuonyesha huyu baba message ninazotumiwa na huyu mwanamke akasema kwamba mimi ndio mchokozi, wakati mimi sijawahi kujibizana naye hata siku moja. Ndio kitu kilikuwa kinanipelekea pressure. Afu hapo hapo nilifiwa na mama yangu. Yaani sijakaa hata sawa, mauzi yakawa yameanza, nikachanganyikiwa.
Mm-hmm.
Ndio.
Lakini huyu mtu mwingine ambao katika upande wa pili unasema bi mdogo au bi mkubwa, yeye anajua mazingira mnayoishi, kwa maana changamoto ya maradhi na nini, au hajui?
Ndio.
Hilo itakuwa hajui.
Itakuwa hajui. Itakuwa hajui. Sasa kama ameanza kuniambia mimi angemwambia yule. Mimi alikuja kunipeleka baada ya kuona mimi nimechoka.
Yaani kwanza hakukueleza kuwa yeye ni mgonjwa, alikuficha.
Hakuniambia, alinificha baba.
Kwa hiyo hali ilivyokuwa kwako mbaya, ndiye akakwambia wewe,
Akanipeleka. Akanipeleka hospitali. Akanipeleka KCMC. Mimi nilikuwa nakaa Moshi.
au ulikuwa unakaa Moshi, yeye anakaa Ifakara.
Anakaa huko Ifakara. Akawa amenipeleka KCMC.
Mm.
Nipeleka KCMC, akanipeleka kule wanakopima.
Mm.
Yaani baada ya kufika pale, nimetolewa damu napimwa, mimi nikawa nimezimia.
Mm.
Yeye ndiye alipokea majibu yangu.
Mm. Mm.
Basi nilipokuja kuzinduka, basi ndio akanianzishia dawa.
Mm. Mm.
Ndio.
Ndipo hapo kwa kuanzishia dawa.
Ndio.
Umetumia dawa ya TR Msigwa, huu ni wiki ya pili kama ni kweli.
Wiki ya pili. Leo ni siku ya 16 nafikiri.
Wiki leo 16.
16. Yes, nilikuja hapa tarehe 1.
Mm.
Tarehe 1 nikapewa dawa.
Tarehe 3.
Ndiyo,
Okay. Kuanzia tarehe 3 hadi leo tarehe 18, mwili wako umebadilika kwa kiwango gani?
ndiyo, ndiyo. Mwili, si ndio maana nakwambia mwili wangu sasa hivi ni mwepesi, yaani mwepesi, sisikii tena uzito kama kipindi cha nyuma.
Mm. Mm.
Kipindi cha nyuma hata kupanda mlima nilikuwa nashindwa.
Mm.
Yaani naona hata watu waliojumbo wakipanda mlima wanapanda haraka haraka, lakini mimi nikifika katikati nashindwa.
Mm. Unashindwa.
Nashindwa, lakini sasa hivi mwili ni mwepesi kabisa. Kwa hivyo ndio maana nimekuwa na matumaini.
Mm. Okay. Hebu tizama hichi kipimo chako.
Nakiona baba, lakini mimi sijui
Kuna mistari miwili, kuna mstari mmoja.
mstari huku au huku.
Humo katikati humo.
Hapa katikati naona mmoja.
Naomba hicho kipimo. Mshukuru kwa sababu sio kila wakati atakuwa ni mbaya tu, maana unajua si binadamu.
Ndiyo,
Tunaweza tukawa tuna hili jema, tunaweza tukawa na hili baya.
ni kweli.
Hata ya kukuleta kwangu hilo nalo ni jema.
Ndiyo kabisa.
Kwa hiyo ningependa kusema maneno mawili.
Ndiyo baba.
Neno la kwanza.